بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa baadu. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, tumo katika kutazama fani ya historia tukiwa tunaangalia mada ambazo zimo katika kidato cha tatu. Katika vipindi vilivyopita tuliangalia mada ya kwanza ambayo ilikuwa ni maana na chimbuko la dola, lakini vile vile tukaangalia juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia katika mji wa Quba na kuanza kujenga msikiti pale na kisha kuendelea na safari ambapo alipofika Banu Salim aliswali swala ya Ijumaa pale na tukaona alitoa khutba ambayo khutba yake ilisheheni. Sasa kipindi hiki cha leo tutaanza kwa kuangalia mambo ambayo yamesisitizwa katika khutba na tuangalie na baadhi ya mambo ya awali aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika Yathrib. Katika mambo ambayo yamesisitizwa katika khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Banu Salim, la kwanza ni kwamba Waislamu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la pili ambalo limesisitizwa ni kwamba watu waipiganie dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa matarajio ya kupata malipo makubwa na mema huko akhera. Jambo la tatu ambalo tunajifunza katika hotuba hii ni kwamba tabia inayopaswa kwa nao mlinganiaji ni kuepuka kutoa maneno ya ukali. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa ukali, lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hotuba hii ya kwanza kabisa ya Ijumaa kuepuka kutoa shutuma za kulipa visasi binafsi. Na jingine ambayo tunajifunza ni kwamba kujali zaidi ujumbe unaowafikishia watu. Ni muhimu sana kujali watu unawaambia kitu gani. Sasa baada ya swala hii ya Ijumaa aliendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam na safari yake, na alipofika Yathrib kila ukoo ulimkaribisha. Majibu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa mahali atakaposhukia ngamia wake ndipo atakapoweka makazi. Kwa bahati ngamia wake alisimama mbele ya nyumba ya Abu Ayyub Ansar, ambapo mbele yake palikuwa na uwanja mkubwa uliokuwa wazi ambao ni mali ya mayatima wawili, Sahli na Suhail. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamuru kiwanja hicho kinunuliwe baada ya kukubaliana na wenyewe kwa ajili ya msikiti na makazi yake. Nyumba ya Abu Ayyub ikiwa ndiyo ikulu ya muda. Kwa hiyo japo ya ghorofa, alimuomba mwenyeji wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akae chini, mwenyeji wake akae juu, ili iwe rahisi kwake kuweza kuwapokea wageni. Katika mambo ambayo aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuanzisha dola ya Kiislamu. Sasa hapa ameshafika Madina, amekaa na ikulu ya muda. Mambo ya kwanza aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuanzisha dola ya Kiislamu, alifanya mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ni kujenga msikiti wa Madina. Ukiacha ule msikiti wa Quba, alijenga msikiti wa Madina ambao leo hii unaitwa Masjidi Madinatu Munawwara, Masjidi Rasulullah. Jambo la pili ambalo alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuandaa umma wa Kiislamu. Na jambo la tatu alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweka mkataba wa Madina au wengine wanaita Madina Charter. Na jambo la nne ni kuweka mikataba na makabila ya Kiyahudi yaliyoishi pembezoni mwa Madina. Sasa leo tutakamilisha kipindi chetu kwa kuangalia namna ambavyo msikiti wa Madina ulijengwa. Hili ndilo jambo la kwanza kulitekeleza mara baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina. Abubakar alitoa fedha za kununulia uwanja huu badala ya kutolewa bure toka kwa vijana wale mayatima.
Waislamu wote walishiriki ujenzi wake. Kasida mbalimbali za kuhamasishana zilisomwa. Kwa mfano, miongoni mwa kasida hizo ni ile inayosema: E Allah, kufuzu pekee ni kufuzu katika maisha ya akhera. Kwa hiyo wasamehe Muhajirina na Ansari. Haya ni maneno miongoni mwa maneno yaliyokuwa yanasemwa na wajenzi. Ujenzi huu wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati ule ulichukua miezi 7. Ujenzi ulikuwa ni kwa matofali mabichi yasiyochomwa. Ulipauliwa na boriti za mitende, uliezekwa kwa majani ya mitende. Nadhani wote mnaweza mkapata picha ya wakati huo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwaje. Sakafu yake ilikuwa ni ya mchanga bila kutandikwa majamvi. Haukuwa na mapambo, marembo wala kibla mbele. Mafunzo tunayopata kutokana na msikiti huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba si lazima kupoteza mamilioni ya fedha kwa ajili ya kuipamba misikiti na minara ya ajabu ajabu. Si lazima. Mwezi mmoja baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rakaa za swala kama tunavyo leo hii zilifaradhishwa. Ina maana kwamba awali ilikuwa kila swala ni rakaa 2, lakini sasa swala 5 zilikuwepo zikisha fadhilishwa, lakini idadi ya rakaa zilifanyika mwezi mmoja baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani baada ya mwezi mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Madina, ndipo swala likafaradhishwa kwa rakaa tulizonazo hizi. Maana yake nini? Alfajiri ilibakia kuwa rakaa 2, adhuhuri, asr na isha kila mmoja ikawa na rakaa 4, na magharibi ikawa na rakaa 3. Na pia jambo jingine ambalo lilijitokeza hapa ni kwamba adhana kama wito wa swala 5 za faradhi ilianzishwa kama tulivyobainishwa katika fani ya fiqhi katika kidato cha kwanza. Muadhini aliyechaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya kazi huu alikuwa ni Bilal bin Rabah. Jambo jingine ambalo tunapaswa kulitazama baada ya ujenzi wa msikiti ni kuangalia kazi za msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio malengo makubwa ya misikiti ni kwamba kwanza kulikuwa kuna kazi ya sufa, ni sehemu iliyojengwa katika kona moja ya msikiti kuwa kituo cha mafunzo, makazi ya watu maskini na sehemu ya kushukia wageni. Mahali pa kusalia swala ya jamaa. Kwa hiyo msikiti kazi yake ya pili ni mahali pa kusalia swala ya jamaa, ni faradhi kwa Waislamu wanaume. Faida za kuswali jamaa ni nyingi kama tulivyoona katika fani ya fiqhi. Lakini vile vile kazi ya tatu ya msikiti ilikuwa ni taasisi ya elimu. Darsa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilifanyikia msikitini. Wakazi wa Madina na wa nje ya Madina walikusanyika kujifunza humo. Kazi ya nne ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio ikulu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shughuli zote za maongozi ya dola ya Kiislamu yalifanyika humo. Ujumbe kutoka sehemu mbalimbali ulipokelewa humo. Sekretariati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanyia shughuli zake humo. Na vile vile kazi nyingine ya msikiti ilikuwa ni mahakama, kwamba kesi mbalimbali ziliendeshwa humo na mwenye haki kupewa haki yake, mwenye kustahiki adhabu alipewa adhabu yake. Jambo jingine ni shura au bunge. Mashauriano mbalimbali juu ya mipango ya Uislamu yalifanyika msikitini. Jambo jingine la saba ni kwamba ilikuwa ni kituo cha kijeshi. Msikiti ulikuwa ni kituo kikuu cha jeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amiri jeshi mkuu wa jeshi la Kiislamu. Amri zote za kivita zilitolewa msikitini na Waislamu waliitwa kwenda kupokea amri hizo humo msikitini. Lakini pamoja na kazi hizo za msikiti, kuna mambo ambayo yalikatazwa kufanyika msikitini. Kwanza ni mauaji japo ya haki, hairuhusiwi kufanya shughuli hizo msikitini. Jambo la pili ni jimai japo ya wanandoa, imekatazwa kufanyia msikitini. Jambo la tatu ni uimbaji wa mashairi, pia ulikatazwa kufanyia msikitini. Kipindi kijacho tutaangalia namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunda umma wa Kiislamu. Haya yote yalikuwa ni maandalizi, na jambo jingine ambalo ni muhimu ni namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunda umma wa Kiislamu. La kwanza ambalo tunaweza tukaliona kwa haraka haraka katika kipindi hiki Lakini ni bora tukasubiri kipindi kijacho. Ni swala zima la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatazama watu waliokuwa wanaishi pale Madina, kwamba kulikuwa kuna Waarabu wa Madina walikuwa na makabila mawili makubwa, Aus na Khazraj, ambao awali walikuwa katika uhasama, na kundi la pili ni Mayahudi wa Madina ambao daima waliwachochea na kuwagonganisha hawa Aus na Khazraj ili waweze kuendelea kuwatawala na kuwanyonya kiuchumi. Na kundi la tatu ni Mayahudi waliokuwa wenye nguvu za kiuchumi, pia waliweza kuzungushia makazi yao ngome. Koo za Mayahudi zilikuwa ni kadhaa, kulikuwa kuna Banu Quraiza, Banu Kainuka na Banu Nadhir na nyingine ambazo hazikuwa na nguvu sana. Baada ya Aus na Khazraj kuwa Waislamu, walizika tofauti zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita wote kuwa ni Ansari, yani wasaidizi wa Waislamu. Waislamu walipotokea Maka nao walitupilia mbali tofauti zao, na baada ya kufika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita Muhajirin, yani waliohamia. Na mji wa Madina kwa wakati huo ambao ulikuwa unaitwa Yathrib ukabadilishwa jina ukaitwa Madina Munawwara. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia juu ya yale ambayo yalitekelezwa katika kuunda umma wa Kiislamu. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.